Macho yako tuombe. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Bwana mwingine kama wewe, hakuna mfalme mwingine kama wewe. Jina lako ni kuu. Biblia inatuambia hakuna jina jingine kama hilo. Biblia inatuambia ni jina lipitalo kila jina. Biblia inatuambia wenye haki wako wanakimbilia na kupata salama. Biblia inatuambia jina lako linatembea, linakuja, likija na utukufu wako unaonekana. Asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi zingine. Uwe pamoja nasi na pamoja na kila mmoja ambaye ameungana pamoja nasi mahali popote pale alipo. Katika jina la Yesu Kristo, tuhudumie, tuhudumie, tuhudumie. Amen. Zaburi ya 85 mstari wa 9. Nilisema kile tulichoomba jana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tutaomba pia kwa ajili ya nchi zingine. Nataka kusema maneno machache na kukukumbusha kidogo juu ya ajenda za jana, alafu nitawakaribisha wawakilishi kutoka hizi nchi mbalimbali, watafika hapa mbele. Na najua nchi zingine nimeambiwa wameandaa sadaka zao kutoka kwenye hizo nchi, wengine ni sadaka zao binafsi, zingine ni za kuwakilisha nchi zao. Kwa watakapokuwa wanatoa sadaka kabla ya kuomba kwa ajili yao, na sisi tutawasindikiza pia. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 85 ule mstari wa 9 inasema, hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Hiyo ndio ajenda ambayo tulikuwa nayo jana, utukufu ukae katika nchi yetu. Sasa leo wenzetu walituombea jana, utukufu ukae katika nchi ya Tanzania. Leo tutakuwa tunaomba utukufu ukae katika nchi ambazo tumeendelea kutaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja na hizo nchi zingine zote, ninaomba tusiache kutaja nchi majirani zote, hata zile ambazo hazina wawakilishi hapa. Kwa sababu kukiwaka moto kwa jirani, huwezi kuwa na amani huko. Kwa hiyo tunapoomba amani kwa ajili yetu, na Kenya iwe na amani, na Uganda iwe na amani, na Burundi iwe na amani, na Rwanda iwe na amani, Kongo iwe na amani, Zambia iwe na amani, Malawi iwe na amani, Msumbiji iwe na amani, Komoro iwe na amani, Seychelles iwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tutaombea pia na nchi zingine. Ile kwamba Mungu ametoa nafasi. Mara kuna wengine ambao wanawakilisha hizo nchi ni Watanzania walioko huko, wamepata nafasi ya kuja kuwakilisha hizi nchi. Ile kwamba wametoa nafasi kwamba watu wa kwetu wakae katika hizo nchi. Wengine wanasoma, wengine wanafanya kazi, wengine wanafanya vyote viwili, wanasoma huku wanafanya kazi mahali ambapo sheria za nchi zao zinaruhusu. Lakini kuna wengine ambao wamekaa huko muda mrefu, ni kama imekuwa ni nchi ya kwao. Ile kwamba wamewapokea inamaanisha wametupokea na sisi kama nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutaomba katika mazingira ya namna hiyo, kukumbuka hilo. Lakini pia inawezekana uko hapa au unanifuatilia, una mtu unayemfahamu yuko kwenye nchi yoyote. Wangapi hapa ambao wana ndugu wa karibu ambao wako nchi zingine? Nyosha mkono. Si unaona? Karibu 90%. Watakushangaa sana usipowaombea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tusijue, lakini unaweza ukasema mbele za Bwana. Hii ni madhabahu ya pamoja tunapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya jambo hili. Nimeona niweke hili vizuri ili tupanue wigo wetu. Pale mwishoni nitaomba usiombee Israeli kwanza. Tutaitenga peke yake pale mwishoni.
Kwa mahususi tu kwa sababu ya sehemu ambayo nchi ya Israeli na taifa la Israeli linayo katika baraka zile ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini katika baraka zile ambazo amezikusudia kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya kanisa. Najua si kila mtu anaelewa hili. Wengine wanafikiri kwamba kwa sababu kanisa lipo, Israeli imepoteza heshima yake kwa Mungu. Si kweli. Si kweli. Mungu alijifunua kwa Israeli. Agano Jipya Mungu hajafunga na kanisa, amefunga na nyumba ya Yakobo. Kasome Biblia yako. Sisi ni matokeo ya Agano Jipya. Nataka uelewe vizuri kabisa. Agano Jipya Mungu hajafunga na kanisa. Kasome Biblia yako. Anasema nitafanya agano jipya na nyumba ya Yakobo. Sisi ni matokeo ya Agano Jipya. Kwa hiyo wana heshima yao mbele za Mungu ambayo huwezi kuichukua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliichagua kwa ajili ya kujifunua, na ndio maana hakukuwa na namna ambavyo Yesu angekuwa Mnyakyusa. Hata tungeomba na kufunga. Kwa nini? Kwa sababu lazima apite kwenye uzao wa Ibrahim. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo tutatenga pale dakika za kuomba kwa ajili ya Israeli kwa sababu ya masuala mbalimbali ambayo yapo ya kiutabiri na kiunabii katika mazingira haya, nitawaambia baadaye kidogo, ili sasa tuombee zile nchi zingine, utukufu ukae katika nchi zao. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana zile notes za jana? Mnazo? Good. Nikukumbushe tu vitu vichache ili kuungana na wenzetu ambao wako hewani, ambao labda jana wako wanatufuatilia, labda kuna wengine wamefika leo na najua hawakuweko jana. Tafsiri tuliyokuwa tunakwenda nayo ya utukufu, tukisema utukufu ukae katika nchi ya kwetu, maana yake ni kujidhihirisha kwa Mungu. Mungu anajidhihirisha ya kwamba yupo katika nchi yetu na ya kwamba yuko kwa ajili ya nchi yetu na wakazi wake. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kama tunaomba kwa ajili ya Kenya, kwa unaondoa lile neno yetu unaweka Kenya. Kama ni Uingereza unaweka, kama ni nchi yote unaitaja. Mungu ajidhihirishe ya kwamba yupo kwenye ile nchi, na sio tu kwamba yuko, lakini yuko kwa ajili ya watu walioko pale, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba haya mataifa yatakuweko, kwa sababu wote tulitoka kwa mmoja, kufuatana na Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 na wa 27 na wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nilikwambia ndani ya hiyo ajenda tuna vitu vitano, kwamba Mungu aujaze utukufu wake na ukae katika nchi, maana yake katika mipaka yake yote ifunike ile nchi. Nilikwambia hili jambo linawezekana. Kama Mungu anaweza kujaza utukufu wake katika dunia nzima, inamaanisha nchi moja inaweza kujazwa utukufu wake. Tunaenda sawa sawa. Maana yake Mungu anaweza kujifunua kwa ile nchi na ikajua kwamba Mungu yuko. Atajifunuaje? Sisi tunataka ajifunue. Ana njia zake za kujifunua na kumpeleka Yesu kwenye maeneo tofauti tofauti kufuatana na mazingira tofauti tofauti. Kazi yetu sisi ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunapoomba ile, kumbuka mbingu na nchi vinafanya kazi pamoja kwa ajili ya utukufu wa Bwana katika eneo la nchi. Lakini pia jambo la pili, Mungu aujaze utukufu wake katika kila nyumba kwenye nchi. Wale mlioko jana mnakumbuka nilieleza kwa undani kidogo haya mambo. Kuweka kwenye ajenda kwa akili za kawaida wengine hawayaombei kwa sababu wanaona ni kitu hakiwezekani. Wanaona hakiwezekani. Lakini maandiko yanasema hakuna lisilowezekana kwake aamini.
Je, kuna neno gumu lolote ambalo Mungu hawezi kufanya? Yeye ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Hakuna lisilowezekana kwake. Kwa hiyo kile ambacho Biblia inasema, kama utukufu unaweza ukajaza kwenye nyumba, kwenye Agano la Kale, na watu wakashindwa hata kupita hapo, wakauona utukufu wa Bwana, inamaanisha mpaka leo Mungu anaweza akajaza utukufu. Wakati ule ilikuwa sio rahisi sana. Ukiona utukufu umekufuata nyumbani kipindi kile, au ni adhabu au kuna wito mkubwa sana juu yako. Ndio maana Mungu alimfuata Musa porini, alimfuata Daudi alikokuwa anachunga kondoo wa baba yake. Askofu akalazimika, nikizungumza kwa lugha ya wakati ule, au kiongozi wa kiroho wakati ule, Mungu ampeleke nyumbani kwa baba yake Daudi na sadaka mkononi. Sio kitu cha kawaida, lakini kwa sababu kulikuwa na kitu kwenye ile nyumba. Kikawaida utakuta kwenye hema au mahali Mungu anataka kuongea alipojipangia yeye mwenyewe. Katika Agano Jipya, kila mtu aliyeokoka ni jiwe lililo hai. Kila mtu aliyeokoka ni nyumba ya Roho. Kwa hiyo kama ni nyumba ya Roho, inamaanisha unapoenda kanisani humkuti Roho Mtakatifu kanisani, unaenda naye kanisani. Ila kama huna, utamkuta kanisani. Mmenisikia ninachosema? Kila aliyeokoka anatakiwa awe na moto wa kwake wa kwenda nayo kanisani. Kwa kila mtu anakuwa na moto wake, huyu moto hapa, huyu moto hapa, huyu moto hapa, huyu moto hapa, ili kusudi wale wanaotaka kuchochewa moto wawakute wengine kanisani tayari wana moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najaribu kufikiri ni picha ya namna gani uweze kuona. Uweze kuona Mungu akiamua kuweka utukufu wake katika kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba. Alafu angalia hizo nchi. Kuna nchi ambazo walituletea neno la Mungu, mazingira walionayo sasa ya kiroho ni magumu. Wengine makanisa hayana watu tena, zimekuwa nyumba za kitalii. Na yalikuwa ni makanisa makubwa yamejaa watu. Wamepanda kwetu, waliomba kwa ajili ya nchi za kwetu. Mungu jifunue kwa wale watu walioko kule Tanzania, jifunue kwa watu walioko sehemu fulani. Waliomba na ile mbegu ikaota na imezaa matunda namna hii. Hatuwezi tukawaacha tusiwaombe, ili Mungu aweze kurudi tena katika hayo maeneo. Kama Mungu aliweza kurudisha mahali ambapo palikuwa Ichabod, sanduku limetwaliwa, inamaanisha kama lile sanduku lilirudi na utukufu wa Bwana ukarudi katika nchi ya Israeli, inamaanisha hayo majengo ambayo wameyauza, mengine yamenunuliwa, yanafanywa vitu vingine ambavyo hata usingefikiria. Ninamuomba Mungu ili tuweze kuendelea kuomba, alafu tufike siku moja tusikie yale majengo ya kanisa yanaanza kurudishwa, yanaanza kurudishwa, na watu wanakuwa na ibada kule ndani. Sikwambii kwenda kuchungulia na kufanya utalii, kuangalia jengo likoje, ni vibaya. Lakini kama hakuna ibada kabisa alafu ni utalii tu, no. Mungu hakuweka nyumba yake kuwa ya kitalii, aliweka iwe nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenzetu ambao wako kwenye nchi mbalimbali, hasa huko Ulaya na Marekani, wanaelewa kitu tunachosema, na labda na Mashariki ya Kati, wale wanaotufuatilia kutoka Mashariki ya Kati au Mashariki ya Mbali. Unapofika sehemu zile, usipokuwa na namna ya kuuliza vizuri, jamani, nimefika hapa, nitapata wapi kanisa la kwenda kusali? Watakusimulia si kitu chepesi sana. Mungu anaweza kukupa ukaona mara moja, ukipata mwenyeji mzuri atakuelekeza kizuri. La sivyo unakuta wengi wanajikuta wamejitumbukiza mahali ambapo si pazuri. Anakuja kushtuka ameshapata shida.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nilikuwa ninawafundisha watu kwenye mtaa mahali kuomba kwa ajili ya kushusha utukufu wa Bwana kwenye ule mtaa na kwenye kile kijiji. Alafu wakaanza kuomba. Unajua vilabu vyote vilifungwa. Vilifungwa. Huhitaji kugombana nao kwa sababu wana leseni inawaruhusu kabisa. Kwa hiyo sheria inawaruhusu na inawalinda. Kwa hiyo sijaribu kuwafanyia fujo. Lakini katika ulimwengu wa roho unaweza ukaisemesha ardhi kwamba kwenye huu mtaa hebu tupishie hiki kitu kwa sababu kinatuletea shida. Jamaa wanalewa hapa, wanapata shida hapa. Hebu pisha kwenye huu mtaa. Unaona, wakaona zile baa zikifungwa kidogo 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 kidogo. Sasa sikia, hata walevi wa ule mtaa walikuwa hawasubutu kunywa pombe kwenye ule mtaa, wanaenda mbali mitaa mingine. Kwa nini? Kuna utukufu wa Bwana kwenye ule mtaa. Haleluya. Haleluya. Nimeona ikitokea kwenye mitaa, nimeona ikitokea kwenye kijiji, mabadiliko kabisa. Kuna mmoja alikuwa ananisimulia, alisikia kitu nikisema amejenga nyumba vizuri, alafu ghafla jirani yake akajenga baa, akataka kuhama. Alafu mwishoni akakumbuka yale mafundisho, akaanza kuisemesha ardhi na kuomba. Hakugombana naye, ni jirani yake. Wamekuja hapo wanakunywa, sasa kelele zimekuwa nyingi. Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Akakuta tu baa imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya rohoni kwa jinsi ya mwilini si rahisi sana mtu mwingine akaelewa. Sasa ngoja nikueleze kitu. Ukimwombea mtu mwenye baa afunge baa, muombee apate njia mbadala ya kupata pesa iliyo nzuri. Kwa sababu wengine wana baa lakini hawanywi kabisa. Nilienda kwenye hoteli moja na kuna vinywaji na kila kitu. Nikauliza mwenye hoteli anakunywa, akasema hanywi. Lakini kawawekea watu, kwa hiyo hana shida ya yeye kunywa, na shida ya hela. Kwa hiyo sisi tumuombee Mungu ampe mbadala. Biblia inasema ole wake ampaye jirani yake kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini ya tatu ni utukufu wa Mungu katika nchi. Ufunue mawazo na mikakati ya kutekeleza mawazo katika zile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa unaomba jana, naomba leo kwa ajili ya wenzetu hawa. Kadri dunia inavyoenda, kadri dunia inavyoenda, muunganiko wa kiuchumi unaendelea kuwa mkubwa. Muunganiko wa kimaendeleo unaendelea kuwa mkubwa. Huwezi kutegemea soko lako peke yako alafu utegemee kwenda mbali kiuchumi. Kwa hiyo lazima ushirikiane na watu wengine. Lakini inahitaji watu wenye mawazo na mikakati ambayo Mungu anaweza akaweka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo tunapoomba kwa ajili ya hizi nchi zingine, tuombe hicho kitu. Tuombe hicho kitu. Mimi sijui kama unaona kwenye runinga na kutizama. Watu wana akili bwana. Lakini ufikirie zile akili za kutengeneza mabomu ya kuuana tu. Umewahi kufikiria ni pesa ngapi zinaenda kutengeneza silaha? Unajua kama vita hamna, silaha hazina soko. Kwa hiyo ili soko liwepo lazima kuna namna fulani tu. Kuna namna fulani tu. Vita itaibuka mahali. Haleluya.
Haleluya. Kama soko halipo, unatengeneza soko. Simenielewa? Haleluya. Haleluya. Na kuna nchi zingine kukiwa na vita namna hii, uchumi wao unaenda mbele vizuri kabisa. Lakini gharama yake ni kubwa. Kubwa sana. Kwani Mungu hana mbadala? Anao mbadala mzuri kabisa. Kwa tuombe kwa ajili ya hizo nchi na matumizi yao na mgawanyo wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na ya nne, hizo nchi zipate umoja wa kitaifa. Kuwe na uchaguzi, kusiwe na uchaguzi, wawe na umoja wa kitaifa. Wana vyama vingi, wana vyama vichache, kuwe na umoja wa kitaifa. Wana tofauti za kiuchumi, kuwe na umoja wa kitaifa. Kuna tofauti za kiimani, kuwe na umoja wa kitaifa. Kwa sababu inawezekana. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema jambo la tano, utukufu wa Mungu ufunue na uongoze utoaji wa sadaka, ili tusiharibu utukufu wa Mungu. Nilikueleza jana, unapotoa sadaka unajiambatanisha roho yako na nafsi yako na maisha yako na Mungu wa huko unakopeleka sadaka. Na maandiko yanasema unabadili utukufu. Unakataa ule utukufu wa Mungu, unavaa utukufu wa Mungu mwingine. Na Mungu anazungumza kitu cha namna hiyo, ni sawa sawa na mtu ambaye amechimba kisima ambacho maji yakiingia yanapotea. Wamemkataa yeye. Na sadaka ndivyo inavyofanya. Ndio maana mtu akitaka kubadilisha utukufu wa eneo anatoa sadaka nyingi sana kwa miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutaomba kwa Mungu kwa ajili ya hizi nchi, kwa hizo agenda. Kwa hiyo ninaomba wale waliotoka kwenye nchi tofauti tofauti wasogee hapa mbele. Wasogee hapa mbele. Kama una bendera yako kutoka kwenye nchi yako, njoo nayo. Kwa hiyo ninaona ya Uingereza hapa. Nimeona ya Kenya. Nani sina bendera pale? Hii ni Belgium. Haya. Na sina Kongo. Sina Kongo pale. Sina. Tuna bendera mpaka ya East Africa. Wewe umetoka Afghanistan. Na Yemen. Afghanistan na Yemen. Tutawaombea na wao. Tunajua hizo nchi hazijawa na amani muda mrefu. Haleluya. Ninaona ya Marekani. Ninaona ndugu zangu wa Kenya hapa. Huyu ni wa Kongo, ndio huyu. Okay. Nimeona na Canada. Siku nyingine mtatukumbuka, unaona kuna Sweden hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupate nafasi ya kutoa sadaka hapa ili ziende pamoja na maombi tutakayokuwa tunaomba. Kwa hiyo kama mna sadaka kwa ajili ya maombi haya, tuna kikapu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaribishe waimbaji ili tupate wimbo wa dakika kidogo hapa, wakati pia wahudumu wanapita kwa ajili ya sadaka.
kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya wenzetu, kwa ajili ya wenzetu na hizi nchi. Na nitaomba pia wale ambao wana ndugu na jamaa nchi zingine, tutakapokuwa tumekishatoa sadaka, unaweza ukaja ukasimama hapo kuwazunguka hawa wakati tunaomba. Unaendelea kuomba, unataja hiyo nchi, unataja na hizi nchi tumezitaja hapa. Jesus. Nitaomba wenzangu wachache watakuja kunisaidia kushika hapa hizi bendera. Hallelujah. Ngoja tuombe kwa ajili ya hiyo sadaka wakati inaendelea kutolewa. Mungu, tunakushukuru mno. Sadaka hii tunatoa. Sadaka hii tunatoa. Kumbuka maombi haya tunayokwenda kuomba hapa kwa ajili ya hizi nchi zingine. Wametoa nafasi na muda wao kuomba kwa ajili ya nchi. Wakumbuke e Bwana. Wakumbuke e Bwana. Nasi tunaungana pamoja nao. Wametoa sadaka ya kuunganisha na haya maombi. Nasi tunaungana pamoja nao na wengine ambao tunaungana nao mahali popote pale walipo. Inawezekana unaponifuatilia popote pale ulipo, kwa njia ya television, kwa njia ya radio, kwa njia ya YouTube, uko ndani ya nchi hii ya Tanzania au uko nje ya nchi ya Tanzania, unaweza ukaachilia sadaka yako kama moyo wako unakuongoza kutoa kwa ajili ya kusema neno kwa nchi hizo ambazo watoto wako au wazazi wako au ndugu wako huko, lakini wanaweza kuwa hawako, lakini ni nchi ambayo unafanya nayo biashara. Na najua wengine wako hapo wanafanya kazi na wanafanya biashara na China na Uturuki na Japan. Wengine wanafanya biashara na Canada. Biashara yako inategemea kukua kwa uchumi wao. Kwa usisahau kuomba kwa ajili ya hiyo na kutoa sadaka mbele za Bwana kwamba Mungu, nakushukuru umenipa nchi ambayo imekuwa sehemu ya uchumi wangu. Usije ukasahau. Amani ikivurugwa kule, unaweza usipate nafasi ya kwenda. Inabidi utafute tena soko lingine ujipange upya. Ndicho kitu ninachosema. Kwa hiyo wewe ambaye uko kule unaweza ukatoa sadaka yako, na wewe ulioko hapo unaweza ukatoa sadaka. Wakati wenzetu wanatuongoza kwenye wimbo hapa, wengine naona wanaweka pale. Unaweza wewe ambaye uko kwenye maeneo ambayo ungetaka kuja kuomba, una watu huko nje. Wenzetu wa Kenya wamekuwa na uchaguzi na bado wanaendelea kuhesabu. Sijajua ni nchi gani zingine ambazo zina uchaguzi mwaka huu, lakini unapoomba kumbuka, nchi nyingi sana zinakwama inapofika kwenye masuala ya uchaguzi, au uchumi ukiwa mgumu, au kukiwa na tofauti za kiimani, au kuna mashindano ya vyeo. Kwa wale ambao mnatufuatilia ambao ni wageni, ninaona wengine wakiuliza kama uko kwenye runinga na kama uko kwenye YouTube, namba zinapita hapo na account number na namba za simu. Kama unanifuatilia kwa njia ya redio na ni mara yako ya kwanza, huna hizi namba na ungetaka kushiriki haya maombi na unataka kushiriki sadaka hii yako kutoa, chukua kalamu na karatasi. Unaweza ukaandika pia kwenye hiyo message unaombea nchi ipi, ili tuwe nayo kwenye record tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kuomba kwamba sadaka hii inawakilisha nchi, sadaka hii inawakilisha nchi, maombi ya nchi. Kwa mtandao wa Tigo ni 0715 0715 511 633, 0715 511 633. Kwa mtandao wa Voda ni 0754 0754 211 633. 0754211633. Kwa Airtel ni 0682 0682 657080. Na sadaka yako inakuja moja kwa moja kuambatana na haya maombi. Popote pale ulipo. Karibu waimbaji, karibu waimbaji. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ninajua na kuna Ujerumani, ya Ujerumani. Ninajua wengine nguvu za Mungu zimeshashuka tayari. Ulioko kule nyuma unaweza ukasimama, unaweza ukakaa. Lakini kumbuka itifaki ya kuomba. Tunaanza na toba kwanza. Kuomba toba kwa ajili ya hizo nchi na viongozi walioko na wananchi walioko na wakazi walioko, hata kama si wananchi. Chochote kile ambacho hakimpendezi Mungu, tuombe toba kwa Mungu, ili Mungu apate kuturehemu na asikie maombi tuyaombayo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Sikia neno la Bwana. Bwana asema na nchi na nyumba yote, dunia yote, maovu yamezidi, maasi yameongezeka, lakini sikia neno la Bwana, ikiwa watu wangu waloitwa
Waloitwa
kwa jina
langu
watanyenyekea,
watanyenyekea na kuomba, nitaiponya nchi.
wakinitafuta uso,
Wakinitafuta uso
na kuacha njia zao mbaya,
na kuacha njia zao mbaya,
nitawasikia,
nitawasikia na kuwasamehe, nitaiponya nchi.
kuwasamehe
Ikiwa watu wangu
waloitwa
waloitwa kwa jina langu
watanyenyekea,
watanyenyekea na kuomba, nitaiponya nchi.
Wakinitafuta uso,
Wakinitafuta uso
na kuacha njia zao mbaya,
na kuacha njia zao mbaya,
nitawasikia,
nitawasikia kuwasamehe, nitaiponya nchi.
na Ewe mtu wa Mungu, omba,
Omba,
uliyeitwa kwa jina la Bwana, omba,
omba.
Ewe mtu wa Mungu, omba,
Omba,
uliyeitwa kwa jina la Bwana, omba,
omba,
omba, omba,
omba,
omba, omba,
omba,
Tukinyenyekea na kuomba, nitaiponya nchi. Wakinitafuta uso,
Futa uso.
na kuacha njia mbaya, na kuacha njia zao mbaya, nitawasikia, nitawasikia
Yes. Nitawasikia
na kuwasamehe, nitaiponya nchi.
wasamehe, Karabashandarabasata. Endelea, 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 endelea na kuomba, endelea na kuomba, endelea na kuomba. Mungu umesema katika neno lako, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, utasikia e Bwana huko mbinguni, tena utasamehe na dhambi zao na utaiponya na nchi yao. Mungu, katika jina la Yesu, tuko watu wako hapa ambao tumeitwa kwa jina lako, tumeitwa kwa jina la Yesu. Tunakuja mbele zako e Bwana tukinyenyekea, tunakuja mbele zako e Bwana tukiomba toba kwako kwa ajili ya nchi hizi zote ambazo umeziinua, zimekuja katika nchi hii ya Tanzania kuomba kwa ajili yetu. Nasi tunanyenyekea e Bwana kutuinulia watu kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Congo DRC, kutoka Marekani, kutoka Afghanistan, kutoka Yemen, kutoka Belgium, kutoka Sweden, kutoka Malawi, kutoka Zambia. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kutoka Uingereza na kutoka nchi mbalimbali, na hapa mbele e Bwana tuna watu ambao wako hapa, wengine wako nyumbani, kuna ndugu zao wako katika nchi mbalimbali. Nchi hizo zingine hazina amani, hazina utulivu, zingine uchumi wake umeharibika, hawana uhakika kesho yao. E Mungu, katika jina la Yesu, wewe peke yako tunakuja mbele zako, tunanyenyekea, tunanyenyekea, tukiomba rehema zako, tukiomba msamaha wako katika jambo lolote lile ambalo unalitazama katika nchi hizi halikupendezi kwa wananchi wazawa, kwa wananchi wageni, kwa viongozi na kwa wale wanaoongozwa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unamnyeshea mvua mwenye haki na asiyekuwa na haki, unamnyeshea mvua e Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba toba. Angalia mitaa ya nchi hiyo, angalia mitaa ya nchi hizo, vitu ambavyo havikupendezi, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Dhambi zao zisikukatishe tamaa. Dhambi zao ni mtaji wa Yesu pale msalabani. Uliwapenda kama ulivyotupenda, uliwapenda kama ulivyotupenda. Tunatubu e Bwana, ulitupenda tungali wenye dhambi, umewapenda wangali wenye dhambi. Karapakarasikarabasaka karapakoriandarabasaka rapokoriasaka. Ponya kiroho chao e Bwana, ponya imani yao e Bwana. Kumbuka hizo nchi e Bwana, ulizitumia kutuletea neno lako katika nchi kama ya kwetu. Tumeona nuru kwa sababu walijitoa katika kipindi kilicho kigumu, walipanda mbegu, wakaleta neno katika nchi hizi e Bwana. Nasi tumetunza, wewe ukuzae umekuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakumbuke na wao, wakumbuke na wao, wakumbuke na wao, wakumbuke na wao, wakumbuke na wao. Rasata rapaka rapaka, kama vile ulivyotupa roho ya maombi katika nchi hii e Bwana, ukawape na hizo nchi pia, ukawape na hizo nchi pia, waweze kuwa na umoja wa kuombea taifa lao, kuombea mataifa yao. Nyinyi wazawa na wasio wazawa, wakitegemea nguvu zako na uwezo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karopo karama randa rapaka rapo karasa repo korianda rekanda rabasata rapa koria. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Rikandarabakoria basekeke, rikokorobo sekekeke, riandarabakoria baseke. Utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana kwa nchi ya Kenya, utukufu wako Bwana kwa nchi ya Kenya, utukufu wako Bwana kwa nchi ya Kenya, kwa nchi ya Kenya inayofanya uchaguzi.
Korabas. Rapakorokara.
Yesu utukufu wako, Yesu utukufu wako, ukajifunue Bwana, ukajifunue Bwana, wanapohesabu kura, wanapotangaza matokeo ya uchaguzi kule nchini Kenya, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako ukajidhihirishe, ukajidhihirishe, ukajidhihirishe utukufu wako ukawapatanishe, ukawapatanishe. Tunakataa mafarakano. Utukufu wako ukaachilie amani, utukufu wako ukaachilie umoja, utukufu wako ukaachilie ushirika. Rabasekekerebo riandarabakoriabasaka rikokorobosekeke rindabakoriabaseke. Yesu utukufu wako, Yesu utukufu wako, Yesu utukufu wako kwa nchi ya Kongo, utukufu wako kwa nchi ya Kongo, utukufu wako kwa nchi ya Uingereza, nchi ya Marekani. Yesu utukufu wako kwa nchi ya Canada. Yesu utukufu wako, Yesu utukufu wako kule Afghanistani. Yesu utukufu wako upite, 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 ndio Arabaseke, utukufu wako Bwana, utukufu wako upite kila eneo, upite kila eneo, na huo utukufu unyamazishe miungu mingine, huo utukufu unyamazishe miungu mingine, utukufu wako unyamazishe miungu mingine, utukufu wako kwenye mipaka yao, utukufu wako kwenye mipaka yao, utukufu wako kwenye mipaka yao. Ndio rabasekekerebo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usichoke, endelea kuomba, usichoke. Mungu, Biblia inasema Ayubu alipowaombea rafiki zake, Bwana akaondoa uteka wake, Bwana akaondoa uteka wake. Ndio unapoendelea kuomba, unapoombea mataifa mengine, Bwana anaondoa uteka wa Tanzania, Bwana anaondoa umaskini wa Tanzania. Kazana kuomba, sukumayo maombi, sukumayo maombi. Ndio damu ya Yesu, ndio damu ya Yesu, ndio damu ya Yesu, ndio ipite kwenye mipaka. Damu ya Yesu ndio, damu ya Yesu ndio, damu ya Yesu ndio, damu ya Yesu ndio. Na ikiwa kuna miungu inayozuia, inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya. Rabaseke, rabasekekeke, riandarabakerebo. Achilia maono, achilia maono, achilia maono. Mawazo ya viongozi, mawazo ya viongozi, mawazo ya viongozi, fikra za viongozi ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Abasekerebo robo Ndio, sikikiki endelea, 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 endelea kuachilia, endelea kuomba, endelea kuomba.
Korobo sikikiabu.
Utukufu wa Bwana ukae katika nchi hizi, utukufu wa Bwana ukae katika nchi hizi, ukae katika mipaka katika nchi hizi. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana ukae katika nchi hizi. Endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba utukufu wako e Bwana ukae katika nchi hizi, ukafunue umoja wa kitaifa katika nchi hizi e Bwana, katika jina la Yesu, na ukapate kujidhihirisha, na ukapate kujidhihirisha katika nchi hizi e Bwana, kapate kujidhihirisha katika nchi hizi e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Huo utukufu wako Bwana ukae Bwana kwenye mipaka ya nchi hizi e Bwana, utukufu wako pate kujifunua na kujidhihirisha katikati ya nchi hizi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, huo utukufu wa Bwana pate kujidhihirisha.
Huo utukufu wa Bwana pate kujidhihirisha na watu waone huo utukufu wa Bwana, hata wakifanikiwa waone utukufu wa Bwana, hata kwenye upande wa utoaji wa sadaka. Baba, ukajidhihirishe, wajue ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Hata wanapotoa sadaka wajue ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Oh, na utukufu wako pate kujidhihirisha kwenye nchi hizi Bwana, pate kujidhihirisha na kujifunua katika nchi ya Bwana. Rapo rabasaka randa rabasaka randa rabasaka rapa korianda risa kariando ripo koria masaka ripo korianda rabasaka rinda rabasaka ripo rabasaka. Oh, kama kuna sadaka zilizo kwenye nchi hizi zinyamaze kimya. Sadaka ya Yesu mwenyewe, sadaka zinazofunua utukufu wa Mungu aliye hai ndio zijidhihirishe, zijifunue kwenye nchi hizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapa korobosaka randa rabasaka rapa korianda. Na kule Marekani bara ujifunue, na kule Uingereza ujifunue, na kule Kongo ujifunue, na kule Kenya ujifunue, na kule Sudani ujifunue. Karabashaka randarabosaka raborianda, na kule Austria upate kujifunua kila mahali e Bwana, katika nchi mbalimbali. Baba, jifunue, udhihirishe utukufu wako, watu wauone huo utukufu wako, wajue ya kwamba Bwana upo, wajue ya kwamba Bwana upo, Bwana wajue ya kwamba Bwana upo. Rapa ropo risaka rindorobosaka Ariabashaka randarabasaka. Usinyamaze, endelea, endelea tu, endelea kuita huo utukufu wa Bwana kwenye hiyo nchi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unasikia kutaja nchi, taja hiyo nchi tu, mwambie Bwana utukufu wako na ukae kwenye hiyo nchi, utukufu wako na ukae kwenye hiyo nchi, na utukufu wako ukae na udhihirishwe kwenye mipaka ya hiyo nchi.
Yes. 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 Mm. Yes. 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 Yes.
Rabasaka randarabasaka, usinyamaze, tamka neno, tamka neno, sema neno, sema neno, sema neno, sema ndio.
Yes. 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 Yes.
Santa, Roposata, Roposata, Roposaka, Roposaka. Utukufu wako Bwana, utukufu wako katika nchi hizi.
Mm. Mm.
Tunasimama wa Tanzania, tunainua hizi nchi mbele zako e Bwana, tunainua hizi nchi e Bwana mbele zako, tunaileta nchi hizi katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwamba Bwana utukufu wako na ushuke, na ushuke, na ushuke katika nchi hizi zinazowakilishwa mahali hapa.
Mm. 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 Yarabasaka. Rapakarabasaka.
Upako, upako wako katika nchi ya Kenya, juu ya uchaguzi, juu ya uchaguzi katika jina la Yesu.
Rapakarabasaka. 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 Rakakoriana.
Kule Marekani tunaachilia, tunaachilia, tunaachilia utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana na ushuke, na ushuke, na ushuke, na ushuke katika watu wa nchi hizo kwa jina la Yesu, katika familia za watu wa nchi hizo kwa jina la Yesu.
Rakakoriana rabasika. Rakako. Rakakoria rakakora. Rakako. Waramanda rabasika. Reka parakakora. Rakaka. Rakakoria. Rasatarabaka. Rapakariana.
Huko Kongo DRC kwa jina la Yesu, utukufu, utukufu ushuke, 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 utukufu wa kuokoa, wa kuokoa, wa kuokoa, wa kuokoa, wa kuokoa, wa kuokoa, wa kuokoa Marekani, na waokoke na warejee makanisani, warejee makanisani.
Rapakarabasike. Rena rabasaka. Rakakariana. Rakakoriana. Yes. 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 Rapakarabasaka. Rapakorama. Raka. Rapa. Rataba. Raka.
Nchi za Ulaya zirejee makanisani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapakaria.
Neema yako, neema yako ishuke, utukufu ushuke Sweden kwa jina la Yesu.
Rapakarabasaka. Rakakarabaka. Rakakoria. Rakaka.
Utukufu ushuke Sweden, ushuke Sweden, ushuke huko katika nchi hizo kwa jina la Yesu.
Rakoko. Rakakorabarakata. Randarabakaria saka. Rakakoria. Rapakarabasaka.
Wauone utukufu wako ukitembea, ukitembea, ukitembea kama maji, kama maji, kama maji, kama maji katika hizo nchi, katika hizo nchi, katika hizo nchi.
Rapakaria barasika. Rapakaria. Anarabakaria. Ramanarabakara. Randarabakoria. Ratarabakara. Lesakarabasaka. Yes. Yes.
Ripopopopo, ripopopopopo, ripopopopo, ripopopopo, ripopopo.
Yes. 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 Yes.
Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana kama moto, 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 kama moto kwa watu wa nchi hizo, Kwa watu wa nchi hizo, kwa watu wa nchi hizo, mioyoni mwao, mioyoni mwao, mioyoni mwao, mioyoni mwao, juu ya miili yao, juu ya miili yao, juu ya nchi yao, juu ya mifugo yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Mm. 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 Yes. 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 Karabasaka. Rapaka. Karapa. Rapaka rabasaka.
Ripo popo, ripo, ndio, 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 sukuma, ndio, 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 rapapa, ripopo, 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 ropopo.
Rapakaria. Rapako. Rapako. Rasatara. Rakokoria. Rakaka. Rasikarabasaka.
Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anasikia maombi yako unayowekeza kwa ajili ya nchi hizi.
Rapako. Rakakoria laka. Rakako. Rapakarianda.
Bwana anasikia maombi yako unayowekeza kama mbegu, kama mbegu, kama mbegu, kama mbegu.
Rakako. Rokokoria. Yes. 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 Yes.
Ripopo, risa, ripo, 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 rapapapa, repopopo, ropopopo.
Yes. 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 Yes.
Amani ya kweli, amani ya kweli, amani ya kweli, amani ya kweli.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Tunaitamkia Kenya, tunaitamkia Kenya, tunaitamkia Kenya.
Yes.
Kipindi hiki cha uchaguzi, cha uchaguzi, tunatamkia amani Kenya, tunaitamkia Kenya amani, utulivu, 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 utulivu.
Karabasaka. Rapaka. Rapaka. Rasaka. Resata. Repoko. Rasaka. Resaka rabas. Rekarabasaka.
Ripapapapa, ripapapa.
Rapaka.
Songa mbele, mtu wa Mungu, achilia maombi yako.
Rasanda rabasaka.
Mtu wa Mungu, achilia hayo maombi.
Yes. Yes.
Oh, achilia, ni ya muhimu.
Yes.
Unapompandia mbegu utavuna, utavuna.
Mm.
Kama Watanzania tutavuna, tutavuna kama Watanzania. Simama kwa imani mbele za Mungu, simama kwa imani mbele za Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Tamka amani, tamka upendano, tamka umoja, tamka umoja.
Mm. Yes. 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 Yes.
Repopopokosaka, repopopokosaka.
Yes. Karopocha.
Roho wa Bwana anayehuisha, Roho wa Bwana anayehuisha, Roho wa Bwana wa maombi katika hizo nchi, Roho wa Bwana wa maombi katika hizo nchi, Marekani, Kenya, katika nchi ya Ubelgiji, ya Belgium, kwa jina la Yesu.
Kerapakarabasaka. Karapasa. Yes. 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 Rapakarabasaka. Rakaka. Rapakariandarabasaka.
Ropokosa, ropoko, Kongo, kwa jina la Yesu.
Ramandarabasaka. Rakakoria.
Canada, kwa jina la Yesu.
Orandarabasaka.
Canada, kwa jina la Yesu.
Ramandarabasa.
Achilia, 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 ndio, achilia mpaka kwenye TV, mpaka kwenye TV, huko YouTube, huko YouTube, kwenye redio zote, kwenye redio zote katika nchi ya Tanzania, huko hapo dukani kwako, hakikisha kwamba unaunganika na madhabahu hii, madhabahu hii inayopanda mbegu, inayopanda mbegu, inayopanda mbegu kwa ajili ya nchi zingine, kwa ajili ya nchi zingine, kwa ajili ya familia zingine, kwa ajili ya familia zingine zisizo za Tanzania, zisizo za Tanzania.
Resakarabasaka. Rakakoriandarabasaka. Rapakariandarabasaka. Resika. Yes. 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 Yes.
Repopopopo, repopopopopo, rikosata, repokosata.
Mm. Yes. Karapaka. Randa rapaka rabasata. Karamanda rapaka. Rasataka. Utukufu wako Bwana, utukufu wako katika hizi nchi e Bwana, ujae katika nchi karapaka rabasata, katika jina la Yesu. Utukufu wako e Bwana ujae katika nyumba zao, ujae katika nyumba zao, ujae katika nyumba zao, ujae katika nyumba zao katika hizi nchi. Mungu, utukufu wako, utukufu wako ushuke katika mawazo yao, ukawape mawazo na mipango yako na mikakati na njia. E Mungu, ukajizalie na ukajitwalie mazao uliyoyakusudia kwa ajili ya hizo nchi, maana tunajua uliziweka kwa makusudi maalum zipate kukuzalia matunda, na hayo matunda yapate kukaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapakanda rapakarabasata randa rapakaramasata rakaramando rapasaka. Oh, utukufu wako e Bwana. Karapakariandarabaka. Oh, upambe maisha ya watoto wako. Karapakoria sakarabakara rekandarabashata. Badilisha utukufu wako kwa jinsi ya unavyobadilisha utoaji wao wa sadaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Karapakariandarabasaka. Mbingu za nchi hizo e Bwana zitangaze utukufu wako, Zitangaze haki yako na nchi, e Bwana, nchi hizo na ardhi zao, katika jina la Yesu zisimame kama mashahidi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako ziende katika hizi nchi, e Bwana. Uwabariki na kuwalinda, e Bwana. Uangazie nuru za uso wako, e Bwana, na kuwafadhili. Uwainulie uso wako na kuwapa amani. Ndivyo tunavyoliweka jina lako katika hizi nchi, e Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Karabaka. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah.